Na mtazamaji wa Kayungilo TV, tupo hapa kwenye uwanja wa Chinangali ikiwa leo ni siku ya hitimisho kwenye mashindano haya ya CRDB Taifa Cup ambayo inahusu masuala mazima ya basketball. Sasa kuna timu ambazo pia zimepata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano haya ikiwepo ndugu zetu ambao wana ulemavu, ili tuweze kuzungumza nao tufahamu experience yao ya kucheza mpira wa kikapu kutokana na hali yao. Hebu tuende tufahamu mengi zaidi kutoka kwao. Mkuu, habari za leo?
Salama za kwako?
Nzuri, kwema.
Kwema kabisa.
Hongereni kwa kupata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano haya.
Nashukuru.
Kwako wewe mashindano haya unayaonaje?
Kikweli kwanza sisi kwetu kupata nafasi kama hii ni fursa ya pekee sana, kwa sababu unajua mchezo wetu haujakuwa na muonekano mkubwa sana kwenye jamii, kumaanisha kwamba aidha watu wengi pia hawafahamu kama watu wenye disability wanaweza kucheza michezo aina mbalimbali ikiwemo ya wheelchair basketball, lakini ipo timu ya mpira wa miguu ya Tembo Warriors, lakini wanashiriki katika michezo ya aina mbalimbali. So far kwetu sisi kwenye kupata nafasi kwenye Taifa Cup, lakini pia ni kuwapa fursa jamii kuona na kuamini kwamba watu wenye ulemavu wanaweza kushiriki katika michezo, hususan mchezo wa basketball. Kwa hiyo tunashukuru sana, na pengine itakuwa ndio sehemu sahihi zaidi ya kuonyesha jamii kwamba sisi tukipata nafasi, tukiwezeshwa, tunaweza kufanya kile ambacho watu wengine wanafanya.
Kwenu pengine inaongeza chachu ya kuendelea kushiriki kwenye michezo mingine, lakini pia hata kwa wale ambao hawajapata nafasi au wanahisi kwamba hawawezi kushiriki kwenye michezo waweze kupata nafasi ya kujiamini kwamba wanaweza kushiriki.
Mimi labda niseme tu kwamba kumekuwa na dhana potofu katika jamii kwamba watu wenye ulemavu ni watu ambao wanasubiri kufanyiwa kila kitu, lakini hiyo dhana ilikuwa ni zamani na kwa sasa hivi imeanza kupotea, na ndio maana nasema sisi kwetu ni fursa nzuri kwa ajili ya kupata nafasi ya kucheza, kuendelea kuielimisha jamii kwamba hawa watu wanatakiwa wapate nafasi za kushiriki katika michezo, kushiriki katika mambo mbalimbali ambayo watu wengine ambao hawana ulemavu wanafanya. Kwa hiyo kwa kupitia nafasi hii, labda mimi nitoe tu wito kwa jamii kwamba kama una ndugu yako, una rafiki, una mtoto ambaye ni mwenye ulemavu, basi jaribu kuangalia kuna vituo vya watu wenye ulemavu, kwa shule, wapelekwe shuleni, lakini huko ndio mwanzoni mwa kuweza kumfanya yeye sasa mtu mwenye ulemavu kuweza kushiriki katika michezo. Akikaa tu nyumbani, kwanza tunamnyima fursa yake ya msingi ya kushiriki katika michezo, lakini tukimpa nafasi ya kwenda kucheza tunaondoa ile dhana ya unyanyapaa.
Pengine watu wanatamani kufahamu experience yenu kwenye kucheza huu mchezo, mnawezaje?
Sisi tunacheza kama watu wengine ambao wanacheza, na tofauti ni sisi tunacheza kwa kutumia viti mwendo, watu wengine wanacheza kwa kawaida ambao hawana ulemavu. Na miongoni mwa sheria nyingi ni zile zile ambazo zinatumika katika basketball ya kawaida na kwenye basketball ya walemavu zinatumika. Tofauti nyingine ni kwamba kwa mfano kwenye basketball ya kawaida kuna danki, lakini sisi hakuna danki kwa sababu watu wanakaa. Lakini unaweza ukaona ugumu uliopo kwamba watu ambao sio wenye ulemavu wanaweza kukosa basketi nyingi, lakini mtu ambaye amekaa kwenye kiti goli linakuwa refu zaidi, lakini anaweza kushuti na akaweza kupata basket. Kwa hiyo
Kuna michezo mingine ambayo pengine mna uwezo wa kushiriki tofauti na basket?
Yes, yeah. Kama nilivyokuambia awali, tuna timu yetu ya Tembo Warriors ya mpira wa miguu ambao last time ilienda kwenye mashindano ya kombe la dunia na ilishiriki, japokuwa haikufanya vizuri, lakini ilifuzu na ikaweza kwenda kwenye mashindano ya kombe la dunia na wakapambana. Na hata mwaka huu kati ya mwezi wa 3 wa 4 walikwenda tena kwenye qualification zingine kwa ajili ya kucheza tena mashindano ya kombe la dunia ambayo yatafanyika mwaka 2030. Lakini kwa bahati mbaya timu yetu haijaweza kufuzu.
Mazoezi mkiwa mnafanya, pengine walimu wanawahusia vitu gani ambavyo vya msingi kuvizingatia mnapokuwa kwenye masuala mazima ya michezo?
Sisi hatuna tofauti sana na wachezaji wengine wa michezo mingine. Yale yale ambayo yanafundishwa kwa wachezaji wengine na sisi tunafundishwa yale yale. Kikubwa sisi tunafundishana upendo na kupeana moyo na kupeana hamasa zaidi ili mtu kutokuweza kukata tamaa na kuweza kupata fursa zaidi ya kuweza kushiriki katika michezo. Lakini mengine yote ni yale yale tu ambayo yanafanyika kwa watu wengine.
Na ushiriki wenu sasa kwenye mashindano haya, hii imekuwa ni awamu ya ngapi kwenye mashindano makubwa kama haya?
Kwa kweli hii ndio mara ya kwanza. Hii ni mara ya kwanza. Huko nyuma ndo kama nilivyosema hakukuwa na hizo fursa sana kulingana pengine labda na maandalizi, lakini kwa wakati huu tumepata, tunataka tuonyeshe kile ambacho tunahitaji watu wajue, watu wafahamu kwamba tukipewa nafasi, tukiwezeshwa tunaweza.
Sasa maoni yako kwenye michezo kama hii, ili muweze kuwa mnapata nafasi ya kushirikishwa kuwa moja kati ya timu ambazo zinakwenda kushiriki kwenye michezo kama hii, kwa sababu tunaona hapa mmepata nafasi tu kwa siku ya fainali, lakini pengine watu walitamani kuwaona kuanzia hapo awali mpaka sasa hivi.
Kikubwa ni uwezeshaji. Uwezeshaji katika maeneo yote. Cha kwanza wadau pia kupokea, lakini pia wafadhili, kwa sababu unajua huu mchezo ukiangalia hata hivi viti mwendo ambavyo tunatumia ni gharama sana. Na kama chama cha mchezo wa watu wenye ulemavu kwa mchezo wa wheelchair basketball kimefanya jitihada nyingi za makusudi. Tumejaribu kupata baisikeli nyingine ambazo tumeshapeleka Zanzibar, tumepeleka Iringa na tumepeleka na Moshi pia. Lakini hii yote ni kwa ajili kutanua wigo ya kuweza kuwafanya watu wengi zaidi waweze kucheza. Mwanzoni walikuwa wanacheza tu watu ambao wako Dar es Salaam peke yake, lakini wakati huu sasa tunajaribu kuona na mikoa mingine nao wanaweza kushiriki. Kwa wakati huu unaweza usione mikoa mingine kwa sababu ndo wameanza, lakini tunaamini pengine mashindano mengine yajayo kama tutapata nafasi, basi angalau na sisi tutakuwa na kaligi ketu kadogo ambako tutapata nafasi hiyo ya kuwa tunacheza na kila mkoa kuonyesha wachezaji wake na uwezo wao wa kucheza.
Neno sasa la mwisho ambalo lolote unatamani kuambia watazamaji wa Kayungilo TV, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla.
Mimi nawaomba sana wadau kwanza na wasii wasiendelee kuwaweka ndani watu wenye ulemavu, wawatoe waende wakashiriki katika michezo. Wanaweza kuwapa heshima kubwa sana katika familia na katika jamii pia inayowazunguka. Lakini pia nawaomba wadau waweze kutuunga sana mkono. Tunapambana sana katika mazingira magumu sana, hatukuwa hapa, lakini mpaka tumefika hapa ni kuna jitihada nyingi za makusudi zimefanya. Nitoe tu shukrani za pekee kabisa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ya pekee kabisa wamekuwa wakitusapoti mara kwa mara na wamekuwa wakitualika katika mashindano mengi ambayo yanakuwa yanasimamiwa na serikali kama tamasha la wanawake. Timu zetu za wanawake zimekuwa zikipata nafasi ya kucheza, lakini katika matamasha mengine mbalimbali ambayo yanakuwa chini ya serikali. Lakini pia nishukuru TBF, Tanzania Basketball Federation, kwa kuona na kuthamini kwamba hii ni pati ya sehemu ya huu mchezo, kwa hiyo na kutupa hii nafasi ya kucheza, angalau sasa inaweza kututoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine.
Basi mimi nakushukuru, naomba tujalie majina yako.
Mimi naitwa Kocha Aziz Mwaruka.
Kocha
Aziz Mwaruka. Na filamu zetu tunafanya sana katika uwanja wa Jakaya Kikwete pale Kidongo Chekundu, Dar es Salaam.
shukrani sana. Nyinyi mmetoka Dar es Salaam?
Yes, tumetoka Dar es Salaam. Ndio utaona namna gani ninavyokuambia kama tunapambana. Yeah, tumekuja jana usiku na leo watu wanacheza na kesho tukijaliwa inshallah tunaanza safari ya kurudi.
Hongereni sana.
Asante sana.
Karibuni sana Dodoma.
Asante sana.
Na mtazamaji, umeweza kumsikiliza kocha amezungumza vizuri kabisa kuhusiana na ushiriki wao kwenye mashindano haya na kuwapa exposure ya kuwa ni moja kati ya watu ambao wanajiamini, wanaweza kufanya kitu chenye mabadiliko mazuri kwenye masuala mazima ya michezo. Mimi naitwa Magozi, hii ni Kayungilo TV.